Naam, bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen bwana ni hili tukio la Diamond Platnumz amepata fursa, tunaweza kusema hivyo, yani amepata nafasi ya kwenda kushirikiana na mastaa wengine kutoka Marekani. Nadhani utakuwa unaelewa kwamba bwana, kile ambacho Diamond tumekuwa tukikiona na kifanya huko mtandaoni ni jambo ambalo obviously limeanza kumlipa kwa namna moja au nyingine, na linamlipa in a very positive way, yani kwamba Diamond bwana anazidi kutengeneza mianya, anazidi kutengeneza nafasi, opportunity kwa ajili ya yeye kuanza kupiga fedha au kupenya kiulaini kabisa katika soko la kimataifa huko Hollywood, nazungumzia kule Marekani. So kuna hizi shows ambazo zinaendelea kule Los Angeles Marekani, California huko ambapo tunafahamu kwamba kuna vitu vingi sana, mamovie na nini na nini, ndio sehemu ambapo Los Angeles ndo kunahusiana na hiyo issue, kwa sababu kiwanda cha filamu kipo kule, kiwanda cha content creation kikubwa zaidi duniani kipo pale, yani Los Angeles ndo kila kitu, kwa sababu unaelewa kwamba Hollywood iko pale, au vipi bwana? Sasa Diamond Platnumz bwana amepata nafasi kushiriki katika moja kati ya TV shows maarufu kabisa ambazo zinahusiana na mambo ya talent kama vile unavyoona X Factor, unavyoona American Idol, unavyoona zile shows kama vile American Got Talent, vitu kama hivyo. So Diamond naye pia amepata nafasi ya kuwa kama guest judge katika moja kati ya shows za namna hiyo ambazo zinafanyika huko Los Angeles Marekani. Bwana hatakuwa peke yake, atakuwa alongside Soulja Boy, moja kati ya marapa maarufu sana wa muda mrefu, nadhani katika marapa ambao walianza kuuza content zao mtandaoni kwa mara ya kwanza kabisa miaka hiyo ya 2009 2010 alikuwa ni Soulja Boy. Umeona bwana eh? Lakini pia ni rapper ambaye mpaka sasa hivi yuko very controversial, yani ni mtu ambaye anafanya makiki mengi kiasi kwamba mpaka sasa hivi Soulja Boy hajapotea kwenye game na ni moja kati ya marapa ambao ni very popular huko Marekani, japokuwa ha release kazi mara kwa mara, lakini still anapokea royalties, anafanya event, anafanya shows kama kawaida, yani ni mtu ambaye yuko na maisha poa tu kutokana na kwamba anaishi kwa kutengeneza makiki. So Soulja Boy bado yuko kwenye games. Unaweza, watu wengi sana wanaweza kusema kwamba labda Soulja Boy amepotea. Hapana, kama ni mtu ambaye unafuatilia industry ya Marekani kwenye upande wa entertainment utakuwa unaelewa kabisa kwamba Soulja Boy kila siku ana mabifu, mara agombane na Chris Brown, mara agombane na Drake na vitu vingine kama hivyo. So hizo ni issue ambazo zinamfanya Soulja Boy anazidi kuzungumziwa kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Lakini ukiachana na Soulja Boy, msanii mwingine ambaye atakuwepo pia kama guest judge katika hii show ambayo inafahamika kwa jina hii show inafahamika kwa inaandaliwa na Shift, inaitwa Making It Brand. Umeona bwana eh? Hii show atakuwepo pia si mwingine bali ni Trey Songz. Kwa hiyo katika hii segment ambayo Diamond naye pia atakuwepo, Trey Songz naye atakuwepo pia kama judge. Kwa hiyo kutakuwa kuna Trey Songz, kutakuwa kuna Soulja Boy, kuna wasanii wengi sana hapo maarufu. Tumeona wakina Tom Cruise, tumeona wakina Jamie Foxx na wengine kibao pia wameshawahi kuattend katika hii show. So mpaka hapo utakuwa unaelewa kwamba bwana ni moja kati ya shows ambazo zina make headline sana huko Marekani. Kwa hiyo Diamond Platnumz, Trey Songz pamoja na Soulja Boy watakuwa majaji katika reality show huko Marekani. Umeona bwana. Kwa hiyo hii imeshatangazwa rasmi kabisa. Umeona bwana.
Right here in LA, August 1st to 5th.
Yeah, so ni kitu ambacho kiukweli kimefanya watu wengi sana wawe very excited, maana tunakumbuka kwamba Diamond kwa mara ya kwanza alipata nafasi ku happen katika show ya reality TV show ambayo iko South Africa, kule kule ni Africa, ya Netflix ile Young Rich and Famous Africa, lakini Marekani hili ni jambo kubwa sana, yani kuona kwamba Diamond naye pia ni miongoni mwa majaji ambao wata happen huko Marekani katika TV show bwana, sio jambo dogo. Umeona bwana eh? Na ni kitu ambacho kimetufanya tuwe very excited. Wabongo wengi sana wamekuwa very proud na hili jambo baada ya kusikia kwamba Diamond naye pia atakuwepo kama jaji katika hii show huko Marekani. So nataka hapo usikilize kidogo the way ambavyo Diamond alivyokuwa announced au alivyotangazwa kwa mara ya kwanza kwamba atakuwepo kama jaji katika hii show.
And featuring special guests like Soulja Boy, Trey Songz, Diamond Platnumz, and
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo hii habari bwana, Wasafi wenyewe pia wamekuja kuiripoti, wameandika kwamba bwana Simba Diamond Platnumz amethibitishwa kuwa miongoni mwa majaji wa msimu wa pili, yani season 2 ya reality show ya Making It A Brand itakayofanyika kuanzia Agasti 1 mpaka Agasti 5 mwaka huu 2025 nchini Marekani. Diamond Platnumz ataungana na mastaa wengine ambao ni majaji kwenye show hiyo kama vile Trey Songz pamoja na Soulja Boy na kadhalika. Katika show hii bwana, inayoongelea kusaidia wajasiriamali wapya kuzikuza na kuzindua brandi zao katika jukwaa hili kubwa la kimataifa. Kupitia show hii washiriki wengine watakuja na mawazo. Kuna washiriki watakuja na mawazo ya kibiashara, watapata nafasi ya kuonyesha ubunifu wao mbele ya majaji hao maarufu, huku wakipata ushauri, mwelekeo na hata nafasi ya kuungwa mkono ili kuinua zaidi brandi zao. Diamond Platnumz anakuwa msanii wa kwanza kabisa kutoka Afrika Mashariki kushiriki katika show hiyo ya Making It a Brand ambapo hatua inayoongeza heshima ya mziki na biashara kutoka ukanda huu wa kimataifa. So hii reality show hosti wake anafahamika kwa jina la Holly Baker Official ambaye pia ni mmoja kati ya washiriki wakuu wa project hiyo. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Kwa hiyo Diamond Platnumz bwana, to the world. Au bwana, yani hiyo ni facts, ni 100% sure jambo limeisha kiulaini kabisa hivyo kwamba mzee Platnumz kiulaini kabisa anakuwa host judge katika show reality TV show ya Make It a Brand huko Marekani, Los Angeles. So kwa kifupi hapa bwana ni kwamba watu mbalimbali hapa wamekuja kuweka maoni yao. Aha. Kuna watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna mtu ameandika kwamba kiukweli kwa sasa hivi Konde hatuna msaada na wewe bro. Kwa watu wanaona, naona watu hapa wanaanza kumhama Harmonize. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana move za huyu mwamba kiukweli ni moto. Kwa mtu anasema kwamba bwana Konde Boy sasa, je, hii ataweza kuimba? Ataweza kuiga? Kwa mtu kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba hivi Harmonize bado anajiita yeye call me number one. Kwa mtu kwamba bwana hivi huu mwaka huyu jamaa amezidi sana kutufanyia mambo ya kutusurprise, ametisha. Kwa mtu hapa anaitwa Young Dede ameandika kwamba bwana sema huyu mwana bwana mwaka huu kwa hivi anavyofanya huyu mwana mwaka huu kumtetea Harmonize ni kazi mno, yani ni kazi ngumu. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine hapa kwamba bwana mnaoshindana na Mondi na Ubuyu mpo wapi? Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana Diamond is really icon of Tanzanian music. Kwa mtu ameandika hivyo kwamba Diamond ndiye taswira nzima ya mziki wa Tanzania. Kwa mtu anasema bwana hivi Alikiba ni mfalme wa wapi jamani? Kuna mtu ameuliza hapa. Mambo hayo. So ukiwa kama mdau, weka na wewe pia maoni yako bwana hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.